Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Channel 10, hususan wanamichezo popote pale ulipo, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Jina langu Baraka Ngemba. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya amewataka Watanzania kuacha tabia kutukuza utamaduni wa kigeni na kusahau mila, desturi na utamaduni wao ambao ni utambulisho wa taifa. Hivyo vikundi vya wasanii wa ngoma za asili na michezo ya jadi viimarishwe kwa kuwa sanaa ni ajira na kivutio cha watalii. Kutoka mkoani Ruvuma, bingwa cross Geoffrey Nilai anaarifu zaidi.
Injinia Stella Manyanya ambaye ni mbunge wa jimbo la Nyasa amesema hayo kwenye tamasha la utamaduni na utalii lililofanyika katika fukwe za bandari ya Mbamba Bay, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma. Vikundi mbalimbali vya ngoma vilishindanishwa ikiwa ni pamoja na mganda, chihoda, mbio na mpira wa miguu. Manyanya ameahidi kukuza utamaduni.
Vile vile tunataka kwamba hizi tamaduni zetu sasa tuzichanganye kidogo, kuziweka katika hali ya sasa, kwa sababu hatuwezi kwenda tumesimama. Utamaduni ni sawa na binadamu, utamaduni huo unakuwa. Hata kama tunasema kwamba lazima ubakize ile utamaduni uliouanza bila kuupoteza, lakini vile vile lazima tuweke katika sura kwamba unaweza ukachukuliwa na mtu mwingine ukanunulika kiurahisi na ukaweza kwenda kutumika maeneo mengine kiurahisi.
Aidha, wadau walioshiriki tamasha hilo wamesema kuwa hakuna utalii usiohusisha utamaduni, hivyo Watanzania wadumishe utamaduni na kwamba mpaka sasa taifa halina utambulisho.
Utamaduni wa mahali ndio ni kama kitambulisho cha mahali. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Tanzania hatuna budi kudumisha utamaduni wetu, ikiwa inajumuisha ngoma, mila, desturi na mambo kadha kadha ambayo yanafaa kwa ajili ya kutunzwa na kudumisha, kwa ajili ya kuzidi kuleta utambulisho wa nchi yetu, wilaya yetu na vivutio vyetu. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo tunatakiwa kujivunia sana, kwa sababu tumebarikiwa kwa vivutio vingi. Tuna maziwa, tuna milima, tuna mbuga za wanyama na vitu vingi.
Kwa upande wao, wasanii wa ngoma ya mganda wamesema kuwa daima wanaachwa peke yao, hawatembelewi na maafisa utamaduni ili wapewe ushauri wa kitaalamu. Hii inawavunja moyo. Wanatamani vikundi vyao visajiliwe, wanashindwa kwa kuwa hawajui pa kuanzia.
Tunapoitwa sehemu kwenda kucheza au tunapoalikwa kwenda kucheza, huwa tunakwenda kwa mazingira magumu sana. Hata hivyo tunajitolea kwa sababu mchezo wetu tunaupenda. Na huu mchezo hatujaanza sisi, wameanza mababu zetu hadi leo, lakini haukuwa hivi. Sasa ndio unaboresha zaidi, lakini kwa nguvu yetu tu sasa.
Tamasha hilo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya mkoa wa Ruvuma, lenye lengo la kutangaza vivutio vilivyopo katika mwambao mwa Ziwa Nyasa. Geoffrey Nilahi, Channel 10.